Wanajiandikisha every day watu 20,000, watu 30,000, mpaka pale tutakapofika kuhakikisha kila Mkenya tuko na data yake, ndio tupange madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, tupange equipment ya kutosha, ndio afya isiwe starehe ya matajiri wale wako na kazi ama wale wako na pesa. Afya ikuwe ni haki ya kila Mkenya. Nyinyi mnanielewa? Today bado unasikia watu wanaongea maneno mingi, but today shida ya NHIF ilikuwa ni wizi, kora. Watu wanaingia huko kwa system, watu walikuwa matajiri kwa sababu ya kuibia pesa ya afya. Kwanza tumefunga mahospitali ingine ilikuwa na ukora ukora, hata kuna moja kwenu pale Bungoma ilikuwa inatuletea kisirani, nikasema ifungwe mpaka wakuwe na nidhamu. Sijui kama tunaelewana. Tumefunga hospitali karibu 1,000 ya wakora. Mtu anapungua tu kibao anaweka hapo ni hospitali, huku nyuma ni wizi. Hata kulikuwa na moja yetu hapo Eldoret. Hapo kulikuwa na muhindi mmoja alikuwa na hospitali hapo. Hiyo hospitali ilikuwa na accountants wengi kuliko nurses. Sasa wewe hospitali gani iko na accountant anafanya nini kwa hospitali? Si madaktari ndio wangekuwa wengi? Eh? Mwisho akakuja kujaribu kunitafuta, oh, unajua sisi ni watu ya nyumbani eh. Nikamwambia wewe nani, wachana na mimi. Because lazima tupangane na mambo ya afya vizuri. Leo utasikia, si nyinyi watu ya wa kusimamia wakati umepoteza mtu, unaenda pale, unaenda kuwaombea familia na hiyo. Leo utasikia mtu fulani amelipiwa 20,000 na SHA, mtu fulani, mama fulani, mtu wa kijiji.